Yaani kwanza mtu anayesimamia ndoa ni shahidi wa siku ile, sio shahidi wa magomvi yako, sio shahidi wa mambo mazuri yako, yaani havimuhusu. Na mara nyingi nikifungisha ndoa naambia mambo ya ndoa yako ni ya kwako na mme wako. Huyu shahidi yuko hapa, sio ndo mtu wa kwenda kumwambia mambo yenu, naye ana mambo yake hajakwambia wewe. Kwa yeye awe akiwa mzuri ni ile tu kwamba unajua mtu anapokusimamia kitu pia awe na kitu kizuri.
Yes.
Awe na ndoa nzuri.
Yes.
Sawa? Ili na wewe uwe unajifunza kitu kwenye ile ndoa yao. So pia kusimamisha ambao wanagombana kila siku, manake hutajifunza kitu kutoka kwake. Ni hilo tu, kujifunza kitu kutoka kwake. Lakini si kwamba yule ndo atakuwa hakimu wa ndoa yenu. Na kama niwaambie watu ambao wana ndoa, kama yule aliyekusimamia umemfanya kuwa hakimu, ndio maana ndoa yako iko nje. Hakimu wa ndoa yako sio yule aliyekusimamia. Kwamba leo tumegombana, tumelala na njaa, binti anaenda kwa yule, wewe unajua mume wangu. Yaani yule amekuja kukusimamia tu kutia saini kwenye cheti chako. Kwa sababu kiserikali alikuwepo nani wakati mnafunga, na si unajua ile ni contract, ni mkataba, yani ni agano ambalo lazima kuwepo na mtu ambaye naye anaweka muhuri wake. Kwa yule yupo tu kwa ajili ya kugonga cheti chako saini, lakini sio kukusaidia vitu wewe. Sio kuja kuwa hakimu wa ndoa yenu. Sio kwamba mtu akumpelekea vitu vyenu, hapana. Maisha yenu ni yenu watu wawili.